Hamisi Wastara ni mwalimu wa sayansi anayeipenda kazi yake. Anajitolea katika shule ya sekondari ya Buzebazeba katika halmashauri ya Kigoma Ujiji. Hayumo katika orodha ya wanaolipwa na serikali, akitegemea michango ya wazazi. Shahada yake ya kwanza aliyoipata katika chuo cha Waislamu Morogoro, akijikita katika masomo ya kemia na biolojia, ndio iliyompa sifa ya kuwa hapa akijitolea.
Sekondari nimekuja tangu ilipoanzisha mwezi wa pili mwaka 2020, ambapo shule hii jumla ilikuwa na walimu 7 walioajiriwa, na kati ya hao kulikuwa hakuna hata mmoja kwa masomo ya sayansi. Barua yangu ikapita kwa ofisi ya elimu, nikamletea mkuu wa shule, nikaanza kufundisha masomo ya sayansi. Hiyo ni kwa kujitolea tu, pasi na malipo, japokuwa wazazi kidogo wanachangia, lakini ni kiwango ambacho hakikidhi mahitaji.
Japokuwa walimu wengi hulalamika juu ya kipato kutokidhi mahitaji, lakini kwa Hamisi Wastara pengine ni zaidi ya hapo, lakini hajakata tamaa.
Mwaka jana 2020 ilikuwa inafikia hatua tunapokea shilingi 60,000, 30,000 kutegemea kiwango ambacho wazazi wamechanga. Kidogo tumeongezewa kidato kimoja, kwa hiyo wazazi angalau wamepandisha hadi 150,000, japo kuwa na yenyewe haikidhi pia.
Hivi karibuni serikali iliajiri walimu 13,000 wa shule za misingi na sekondari, wakiwemo walimu wa masomo ya hesabu na sayansi, lakini bado kuna ombwe la walimu wa sayansi.
Ni kweli hapa kuna changamoto ya walimu wa sayansi. Wazazi walikuja na wakasema hilo tuwaachie wao. Waliunda kamati ya viongozi kama watatu hivi ambao walishirikiana na wazazi kuendelea kuratibu kuona namna gani tunaweza tukapata vijana wa kutusaidia masomo ya sayansi.
Hamisi na wenzake watatu wanajitolea hapa kufundisha masomo ya sayansi na hesabu kwa hisani ya wazazi, wakiwa na matumaini ya kupata ajira rasmi.
Kwanza wale wananchi ni wapongeze sana kwa sababu hawakutaka kusubiri serikali iajiri. Lakini changamoto tunayoiona ni mwendelezo wa kumlipa yule mwalimu. Kuna mahala watafika watachoka, na matokeo yake watakuja kumkosa yule mwalimu. Kwa hiyo njia sahihi ni kujaribu sasa kutafuta namna ambavyo yule mwalimu ataingizwa kwenye payroll ili aweze kuajiriwa na serikali, na ndio itakuwa ni njia nzuri ya kufanya mwendelezo wa kile walichokifanya. Na uzoefu wangu kwenye maeneo mengi na shule nyingi, kinakuwa hakikai kwa muda mrefu sana. Atafanya miezi minne mitano, miezi mingapi, lakini mwisho wa siku wazazi watachoka.
Suluhisho la hili tatizo, suluhisho lake ni kupata walimu wa ajira ya serikali. Japo kwa namna moja au nyingine nao ni kama inasaidia wale watoto ambao hawajaajiriwa. Kwa sababu kama wangekaa tu mtaani bila kuwa na ajira, nako ingekuwa ni shida. Sasa nako kwao inaongeza kipato.
Licha ya utayari wa kuchangia malipo ya mwalimu, lakini wananchi nao wana mitazamo tofauti.
Kwa kweli nisingelipokea vizuri, ni kama mzazi. Nilichokuwa naomba tungesaidiwa tulete walimu hao, kwa sababu moja, hata kama mwanangu hakufaulia hapa, mimi ni mzazi na sikupendelea kwa watoto wengine wakose masomo hayo, kwa sababu ni wajibu wa serikali wa walimu wao wa kutosheleza.
Wajaribu kutuangalia sana, hususan sisi tunaojitolea mashuleni. Takwimu zetu zipo kwamba hawa wanajitolea mashuleni, lakini kuongeza nafasi kwa walimu wa sayansi kwa sababu ni maeneo ambayo yana uhaba mkubwa sana kwa Tanzania.
Tunapungufa walimu wa sayansi kama 250 hivi, kiasi kwamba kama hawa tungewapata tusingekuwa na shida, hasa masomo ya hisabati, fizikia na kemia. Na katika mpango wa bajeti wa mwaka 2021/22 tumeweka kwenye bajeti kwamba tuombe kibali cha kuajiri hawa katika ajira zitakazokuwa zimekuja. Itatusaidia sana katika hili.
Wazazi wameungana na kupata suluhisho linalosaidia elimu ya watoto wao kwa kumsaidia mwalimu kwa muda tu. Hii ni fursa kwa serikali kuungana na juhudi za wananchi na kuja na suluhisho la kudumu.